Watoto wao waume na wake kwenye moto, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao,
Waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Amen.
Wako ambao wamepitishwa kwenye moto, wapo ambao wamepitishwa kwenye mazingira ambayo hata wao hawakubaliana nayo. Wengine nafsi zao ziliuzwa wakiwa bado watoto, wengine waliuzwa zikiwa bado vijana. Lakini Bwana, ili tu wafanye maovu, maana yake ni wasifikie kusudi la Mungu, yaani asifike kule ambako Mungu anataka, kile ambacho anatamani Mungu afanye muda wote kisitimie. Akae tu katika mazingira ambayo yeye muda mwingi anamwacha Mungu, muda mwingi anatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anamtengenezea adui, anamtengenezea mazingira ya muda mwingi atende dhambi, akae kwenye uovu, akae kwenye uovu, akae hapo tu, hata kufikiria juu ya kesho yake asifikiri, asione kesho yake, aone tu kwamba haiwezekani ni haiwezekani, haiwezekani na haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anabanwa hata kufikiri hawezi, anabanwa hata kesho yake. Hebu muulize jirani yako, mwambie mbo, hivi mipango yako imefika wapi ya mwaka huu? Na kazia ameizia, eh? Roho anasema amefanyaje? Ile mipango ya tarehe 1 ulioandika imegoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona tuanzie hapo kwanza, kwa sababu Mungu alikupa neema na shauku kubwa sana. Unataka vitu fulani uvipate mwaka huu. Mwaka huu unataka kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na ulijipanga vizuri kabisa kabisa. Ulitumia nguvu nyingi kwenye kutafuta kile unachokihitaji. Okay. Mwezi wa ngapi sasa? Wa tisa. Wa tisa, si ndio? Okay, sawa. Tumebakiza miwili, si ndio? Tunaenda kwenye final touch. Okay. Una kitu gani? Naro? Si au kuandika? Hauna kumbukumbu? Ile kumbukumbu kuweka au kuandika. Na ukakesha nayo, ukafunga na kuomba, ukakesha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kujaribu kufikirisha tu kitu kimoja hapa. Adui anajua unakokwenda. Anajua safari yako unayoenda. Haleluya. Anajua hatua yako. Sasa kwa sababu alishajua plani yako, strategic plan yako ulionayo unayokwenda nayo ya mwaka huu, wanatangulia kwenye ile plani yako, anakwenda nayo. Msimu wa kwanza unakuwa na nguvu, eh? Msimu wa kwanza unakuwa na nguvu. Ule mwezi wa kwanza ulipokuwa unaombea na namna ya kutafuta. Ngoja nirudi hivi, kuna mwingine hajanielewa. Ulipokuwa unaanza kutafuta mtaji kwa ajili ya biashara fulani, maana yake ulianza kujinyima vitu vingi, kahera unakaweka kwenye kibubu, si ndio? Unakatupia tu kidogo kidogo, unakatupia. Lakini kuna wakati ulifika uliacha. Ulipoacha ukakaa tena ukarudi kwenye kibubu, ukakipiga nyundo tena, ukachukua kale kahela ukaenda kufanyia kitu kingine tofauti. Tunaenda sawa? Maana yake ule mwezi wa kwanza ulipokuwa umebeba yale maono, umeibeba ile mimba, unataka kuzaa, Ulipoibeba yale maono unaenda nayo na unaombea, ukawa naona yanakwenda, yanakwenda, mwezi wa pili yanakwenda, unapambana na effort ya kuyafikia namna ambavyo unataka ufikie. Lakini kufika mwezi wa tatu umechoka, nguvu imepungua. Hata kwenda kwenye utafutaji unakuta nguvu inafanya inapungua, yani kibaruani kwenyewe unaona kama vile unalazimishwa. Tunaenda sawa, tunaenda sawa. Ulimshukuru Mungu umepata mume, si ndio hivyo? Mungu nakushukuru nimepata huyu mume, nakwenda naye. Kwa adabu ulikuwa unakwenda vizuri, unakwenda unakwenda. Baadaye umefika sehemu nawe umefika sehemu, nawe umefika tayari, ukaingiza jeuri. Unajiuliza jeuri imetoka wapi? Na majibu yale magumu magumu yanatoka wapi? Wakati ulikuwa unamlilia Mungu, nami nipate mume kama wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuzungumzisha kile ambacho, namna ambavyo adui anauza mtu. Kwa vile ulivyobeba ile mipango yako, plani yako ya kila kitu, namna ya kwenda nacho. Umekwenda, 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 hata kwenye unaanza tu mazingira yanabadilika, kuna uzembe unaanza kuingia, uzembe wa kufanyia kazi vile vitu. Kama ni kazi unakutani, kama mtu anakuvutafuta ufanye, mara leo nifanye au nisifanye leo. Unajiuliza mbona mwanzo ulikuwa na ile nguvu na ile morali ya kufanya ile kazi, imetoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu ngoja nisome mstari mmoja hapa kwenye Ayubu, kwenye kitabu cha Ayubu. Ngoja nisome hapa kitabu cha Ayubu sura ile 24 ule mstari wa 20, no, mstari wa 4. Ayubu 26 mstari wa 4. Je, umetamka maneno kwa nani? Kisha ni roho ya nani iliyotoka kwako? Haleluya. Umetamka maneno kwa nani? Tunaenda sawa? Umetamka hayo maneno yana roho wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nichukue mfano. Simama, simama, simama. Hebu nani? Simama, simama. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ndio simame hapo. Kuna kitu hapa nataka tujifunze hapa. Hawa wawili hawa wana makubaliano fulani, labda ya kibiashara au urafiki kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mahusiano yao, namna walivyokuwa wanakwenda, ule urafiki wao, tunaenda sawa, walikuwa na lugha nzuri ya upendo, ya kuombeana, kutiana moyo, bwana, lile jambo lazima ufanikiwe, lazima tulifanye. Tunaenda sawa? Haleluya. Sasa huyu baadaye, baada ya miezi kadhaa, anaanza kusema huyu Angel, yani siku hizi naye amekuwa, yani mimi simuelewelewi. Tunaenda sawa? Siku hizi amfanyi nini? Haelewelewi, hamuelewi. Huyu naye anasema huyu naye bwana, yani siku hizi naye yani sio ukoje? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Sasa kumbuka, mwanzoni walikuwa na makubaliano fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namna lugha zao zilivyoanza, zinaanza tena kutofautiana. Okay? Unafikiri yale makubaliano yatafika? Ayubu anasema hivi, hayo maneno umeyatamka ni ya nani? Okay, ni ya Angel. Si hivyo? Kama ni ya Angel, yamebeba roho yupi? Bwana Yesu asifiwe. Okay, rudini mkae. Lakini Fanya mfano mwingine. Huu ndo mradi wangu, huu ndo mradi wangu, hii ndo biashara yangu. Kuna kitu nataka tuzungumze, nielewe. Hii ni biashara yangu, ndo mradi wangu, ndo plani yangu ya mwaka huu kwenda nayo. Sasa kadri neema ya Mungu inafunika, ninaanza kuifanya ile biashara, lakini kadri ninavyoipambania hii biashara haitaki kwenda sawa sawa na ninapotaka mimi. Tunaenda sawa? Maanake nikijaribu kuendelea kufanya haileti faida, haileti mwelekeo niliokuwa nautaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja katika eneo ambalo unafikiri unapong'ang'ana, kwa nini hiki hakiendi hivi, kwa nini haifanyi, kwa nini? Shetani anakuja hapo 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 hapo. Lakini ulishakubaliana toka mwanzo wa mradi na ukamshirikisha Mungu, kaomba kabisa na sadaka ukatoa, lakini baada ya muda unakuta kile kitu hakiendi unapotaka, kama ni biashara, kama ni mradi, kama ni kitu fulani, maono ulionayo unakuta hayaendi. Unaanza lugha zingine pale kuzungumza, unaanza kujizungumzisha lugha zingine. Yaani huo mradi mimi naona umerogwa hapo, huu mradi, yaani naona huu mradi umefanya umerogwa huu. Yaani mimi naona hapa wananichawia hapa. Mimi naona, yaani mimi naona hapa nina vita, si ndio? Hii vita, hii vita. Tunaenda sawa? Na kuna mtu unaenda, unaweza kukuta unamhisi hisi na mazingira fulani, unasema alikatiza fulani kafanya hivi. Tunaenda sawa? Yaani mimi najua tu fulani kanifanyia 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anasema hayo maneno ni ya nani? Aha, ni ya kwako, si ndio hivyo? Eh? Kwa ni ya kwako, si ndio? Okay, yana roho yupi? Yamebeba roho yupi? Yamebeba roho ya uzima au ya mauti? Haleluya. Haleluya. Yamebeba roho yupi? Wa uzima au wa mauti? Kwa nini? Kwa sababu adui anachokitafuta kwa mtu ni kwamba anatafuta kumfunga namna anavyofikiri yeye kwa kutumia ufahamu wake. Nafsi yake kisha ifunga, anakwenda na mazingira yale yale. Mithali